Kinachoendelea vita vya Ukraine dhidi ya Urusi. Ukraine na Urusi. Jinsi jeshi la Urusi litakavyoshambulia eneo la kusini. Katika siku za hivi karibuni, jeshi la Urusi limehamisha makumi ya vikundi vyake vyenye mbinu kali za kijeshi kutoka Donbas hadi kusini mwa Ukraine, hii ikijumuisha maelfu ya wapiganaji na mamia ya vifaa vya kupigana. Mbinu kama hiyo inaweza kuonyesha hamasa ya Warusi kulipata eneo la Kherson na maeneo ya karibu yaliyotekwa mnamo Februari kutoka kwenye shambulio lililotangazwa na jeshi la Ukraine. Idadi na muundo wa kikundi hiki kipya cha kusini, ambacho ni kikubwa sana na kinajumuisha vitengo vingi vya angani kufanya mashambulizi na kuimarisha ulinzi badala ya askari wa kawaida wa ardhini, inaweza kuwa ishara kwamba hivi karibuni eneo kuu la hatua katika vita kati ya Urusi na Ukraine itahama kutoka eneo la Donbas hadi eneo la nyika za kusini kwenye kingo zote mbili za Dnieper katika mkondo wake wa chini. Mapigano ya nguvu katika eneo hili yanaweza kuanza katika siku zijazo na kuwa na athari kubwa. Wakati huo huo, mapigano huko Donbas hayajasimama, huku wanajeshi wa Ukraine wakionekana kuzidiwa nguvu na makombora makubwa na mizinga ya Kirusi. Mmoja kati ya watu wa kwanza kuandika juu ya uhamisho wa askari wa Kirusi kutoka karibu na Kharkiv na Donbas kuelekea kusini Julai 28 ni Konstantin Masovek, mchambuzi wa kijeshi na mratibu wa kikundi cha Information Resistance. Kwa mujibu wake, mwishoni mwa Julai, Warusi walihamisha vitengo vya wilaya ya kijeshi ya mashariki hadi mikoa ya Kherson na Zaporizhia. Miongoni mwa mambo mengine, tunazungumza juu ya vitengo vya jeshi la 35 ambalo lilipitia Kiev mwanzoni mwa vita. Ilikuwa brigade yake ya 64 ya motorized ambayo iliteka Bucha mwezi Machi na ilishutumiwa kuhusika katika uhalifu wa kivita. Baadaye jeshi lile lile la 35 lilipigana karibu na Izium katika mkoa wa Kharkov. Konstantin Masovek anasema kwake yeye binafsi, kwa mfano, harakati na utumiaji wa jeshi la 35 la pamoja la wilaya ya kijeshi ya mashariki ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi ni kiashiria mojawapo. Hii inaonyesha ambapo umakini wa wafanyakazi wao umeelekezwa kwa sasa. Mbali na brigedi za mashariki ya mbali, Warusi pia wanazingatia sehemu kubwa ya vitengo vyao vya anga kusini mwa Ukraine yenye jumla ya wapiganaji 10,000. Uwepo wa kikundi cha askari wa miavuli wa Urusi kwenye ukanda wa kulia wa Dnieper katika mkoa wa Kherson ilithibitishwa mnamo Agosti 1 na Alexei Arestovich, mshauri wa mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, katika matangazo ya moja kwa moja ya channel ya Gaigen Live. Ni dhahiri kwamba amri ya askari wa adui katika ukanda wa operesheni ya kusini, yaani kwa mwelekeo wa Nikolaev, Kryvyi na Zaporizhzhia, inapeleka kikundi cha askari, msingi ambao utakuwa askari wa jeshi la mashariki, wilaya na vikosi kuu vya askari wa anga na vikosi vya wanajeshi wa shirikisho la Urusi, pamoja na vitengo tofauti vya vikosi vya 49 na 58 vya wilaya ya kijeshi ya kusini, anasema Konstantin Masovek. Baada ya hayo yote, baadhi ya hitimisho linaweza kutolewa kuhusu mipango ya Urusi kulingana na vifaa vinavyopelekwa kusini. Mnamo Julai 30, video ya treni ambayo labda inatoka Crimea kwenda Ukraine bara ilionekana kwenye mtandao. Video inaonyesha vifaa vya kijeshi vilivyowekwa alama V ambayo inamaanisha ni ya wilaya ya kijeshi ya mashariki ya Urusi. Miongoni mwa vifaa hivi ni IMR-2, gari la muhandisi na vizuizi, EOV-4421 kadhaa, wachimbaji wa kijeshi TMM-3 kadhaa, madaraja mazito ya mitambo ambayo hutumiwa katika jeshi kushinda vizuizi hadi mita 40 kwa upana, na vilevile BAT-2 buldoza ya kijeshi. Ikiwa pia kuna wachimbaji na matrekta kiraia kwenye eneo hilo, wanaweza kutumia kujenga mitaro na ngome nyingine za ulinzi. Basi kazi kuu ya IMRS, BATS na madaraja ya mechanized ni kuhakikisha kwamba nguzo zinasonga mbele kupitia kwenye vifusi na vikwazo kama vile mito midogo. Kulingana na Alexei Arestovich, Urusi imejilimbikizia jumla ya vikundi 30 vya mbinu za kijeshi kwenye ukumbi wa michezo wa kusini.
Hii ni zaidi ya wapiganaji 20,000. Kulingana na Arestovich, vikundi hivi vya mbinu vya vita vimepata hasara kubwa na haviwezi kujivunia kukamilisha. Kiwango cha utayari wa kupambana na askari hawa husababisha mashaka. Wanakosa watu, hali yao ya kimaadili, kisaikolojia na kiufundi inaweza kuwa bora, alisema mshauri wa mkuu wa wafanyakazi wa rais katika moja ya maonyesho na Mark Feigin. Hata hivyo, kikundi hiki kina nguvu ya kutosha bila kutaja ulinzi, ikiwa kitazingatia faida kubwa ya Warusi katika silaha na risasi kwa ajili yake na idadi kama hiyo ya wabebaji wa wafanyakazi wenye silaha. Warusi walifanikiwa kushambulia Izium. Baadaye vikosi hivi vilishiriki katika vita katika mkoa wa Lugansk. Wakati huo huo, mwelekeo mkuu wa mashambulizi ya Kirusi au maendeleo katika pande zote tatu, jeshi la Kiukraine ambalo limekuwa likizingatia vikosi vyake hapa kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi katika miezi ya hivi karibuni, lina kitu cha kukutana na jeshi la Kirusi. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO, Jens Stoltenberg, ametoa wito kwa Urusi kukubali ukaguzi wa kiwanda cha nishati ya nyuklia kinachodhibitiwa na Urusi cha Zaporizhia nchini Ukraine. Stoltenberg amesema katika kikao cha waandishi wa habari mjini Brussels kuwa ni suala la dharura kwa Urusi kuruhusu shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya atomic na kuhakikisha vikosi vyote vya Urusi vinaondoka katika kiwanda hicho. Mkuu huyo wa NATO amesema kukamatwa kwa kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia na vikosi vya Urusi kunaweka tishio kubwa kwa usalama wa kiwanda hicho kwa sababu kinaongeza hatari ya kutokea ajali ya nyuklia au tukio la nyuklia na kuhatarisha umma wa Ukraine, nchi jirani na jamii ya kimataifa. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewahimiza raia wa nchi yake kusimama kwa pamoja na kuendeleza mapambano wakati taifa hilo likielekea maadhimisho ya siku yake ya uhuru wiki ijayo. Ukraine itaadhimisha siku ya uhuru mnamo Agosti 24, ikiwa pia ni alama ya kutimia miezi 6 tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo Februari 24. Katika hotuba yake kwa njia ya video iliyorushwa Jumamosi usiku, Zelensky ameonya kwamba vikosi vya Urusi vinaweza kuitumia vibaya siku hiyo kufanya mashambulizi ya kikatili. Rais huyo pia ameeleza juu ya ugaidi wa Urusi katika mikoa ya Kharkiv na Donbas ambako makombora na mashambulizi ya mizinga yameendelea kila siku. Kulingana na Zelensky, Urusi ina dhamira ya kuidhalilisha nchi hiyo na kueneza hofu na mizozo. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Modagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.